Habari kubwa kutoka nchini Uganda, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Museveni amemsifia Muhoozi kuwa ni mwanajeshi shupavu. Kwa mara ya kwanza Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda amemsifia waziwazi mwanaye Jenerali Muhoozi na kumtaja kuwa ni mzalendo aliye na azma ya kuboresha jeshi la Uganda, akionekana kumpigia debe kumrithi. Wanasema kwenye sherehe ya familia ya maadhimisho ya miaka 50 ya kuzaliwa kwa Muhoozi, Rais Museveni kama baba hakuzuia hisia zake kumsifu mwanaye kuwa ni mzalendo na shujaa anayependa sana kuboresha jeshi la Uganda licha ya ukosoaji kutoka ndani pamoja na nje ya utawala wake. Watu wamekuwa wakimsema sana Muhoozi, Muhoozi hiki, Muhoozi hili. Aliporudi kutoka mafunzo ya kijeshi alichangia pakubwa kuboresha jeshi letu kwa sababu yeye anazingatia uzalendo pamoja na maslahi ya wanajeshi, wala si kazi au tajiri. Ni kuhusiana na hayo ndipo wanajeshi wengi wa Afrika hupotoka, alisema kiongozi huyo wa Uganda akiwa amevalia koti la gwanda la kijeshi. Yamkini hii ndiyo mara yake ya kwanza Rais Museveni kutamka waziwazi mtazamo wake chanya kuhusu mwanae kujiunga na jeshi na pia siasa, baada ya miezi kadhaa tangu ampakie kwa kusambaza ujumbe usiostahili kwenye ukurasa wake wa X iliyokuwa Twitter, hasa pale alipoandika kwamba angelivamia jeshi la Kenya. Kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa, sasa Museveni amedhihirisha kuwa anamwamini sana mwanaye katika mazingira ya sasa ya kisiasa pamoja na utawala. Kwa hiyo si ajabu kwamba aliamua kumteua kuwa mkuu wa majeshi ili aweze kudhibiti vilivyo usimamizi wa jeshi hilo. Wambete Maramo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijeshi mjini Kampala, aliambia DW kwamba Rais Museveni anahofia sana majenerali wengine ambao hawakubaliani naye, na ndiyo maana anahisi kupata kitulizo mwanaye akiwa mkuu wa majeshi yote. Lakini pia anakwambia afahamu kuwa wengi walijiunga na jeshi lake la waasi wakitoka katika chuo kikuu cha Makerere hawakutarajia kujitayarisha, lakini kupigania na kulinda haki za binadamu, alisema Omoto. Mchambuzi mwingine John Kibego amesema Uganda imeshuhudia jinsi Muhoozi alivyopandishwa vyeo haraka haraka hadi kufikia ngazi ya jenerali mkuu wa majeshi yote. Kwa hivyo baba yake ameonyesha kuwa mwanaye ni mwaminifu na mchapakazi kuliko wengine. Pia wanakuambia kwa mara ya kwanza kumekuwapo na habari kwamba maafisa wa ngazi za juu wa jeshi kuhusika katika vitendo vya ulaji rushwa na ufisadi kwa ujumla. Wakati mmoja askari walioko Somalia walilalamika kupunjwa chakula huku maafisa hao wakiuza bidhaa hizo. Kwenye sherehe ya siku ya Jumatatu Aprili 29, Rais Museveni alitamka kuwa mwanaye hajitakii makuu kama wanajeshi wengine. Wanakwambia watu wengi barani Afrika hujiunga na jeshi wakitaka kazi ya kutajirika haraka. Hiyo ni hatari sana kwa mwanajeshi yeyote, alisema. Jenerali Muhoozi aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi mwezi Machi 2024. Kabla ya hapo alikuwa anashikilia wadhifa wa mshauri mkuu wa rais kuhusiana na masuala ya kiusalama. Hii ilikuwa ni baada ya kuondolewa kwa wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu. Katika kipindi hicho pia jenerali huyo aliendesha mikutano kadhaa ya hadharani akinadi uzalendo wa nchi ya kundi lake la PLU lililodaiwa kuwa na nia ya kuendesha kampeni ya kumpigia debe mrithi baba yake. Hata hivyo, jambo hilo limepingwa na baadhi ya viongozi wa chama tawala, hasa Jenerali Kahinda, wakisema kuwa rais wa Uganda si wa kurithishwa. Wakati hayo yakiendelea nchini Uganda, mpenzi mtazamaji, twende nchini Kongo ambapo tunaambiwa Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekosoa Ulaya pamoja na kampuni za kimataifa kwa kujihusisha na biashara ya madini yenye damu, huku akimtaja Rais Paul Kagame wa Rwanda kama ni mhalifu dhidi ya Kongo. Nchi zilizoendelea kiviwanda lazima ziweke shinikizo kwa mashirika ya kimataifa kukomesha biashara haramu. Simu za kiganjani mlizo nazo hapa katika nchi zenu zina damu ya Wakongo. Ndivyo alivyosema Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mahojiano maalum na DW mjini Bern.
Tshisekedi alisema Rwanda imegundua kuwa kuna madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikajenga mtandao ya mawasiliano katika jumuiya ya kimataifa ambayo imewezesha kuwa ni muuzaji wa rasilimali hizo za damu zilizochukuliwa kwa nguvu na kuwalazimisha watu wetu kuondoka katika maeneo yao zinapopatikana rasilimali hizo. Tangu wakati huo, aliongeza kusema Tshisekedi, Rwanda imekuwa wakala wa malighafi kimataifa na kwa mashirika ya kimataifa. Rais huyo wa DRC ameendelea kueleza kuwa Rwanda haina viwanda vinavyoweza kufanya nchi hiyo kuwa tajiri sana na kudai kuwa hayo ni matokeo ya uporaji wa malighafi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusu makubaliano kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na Rwanda ya kuendelea na kuendeleza minyororo ya thamani ya malighafi, Tshisekedi amesema hii ni kama bonasi kwa vita pamoja na uporaji. Ni kashfa kwamba Umoja wa Ulaya unavijua na unajivunia mikataba kama hiyo. Aidha, Felix Tshisekedi amemkosoa Rais wa Rwanda Paul Kagame akisema kila kitu kinahujumiwa na Kagame na utawala wake. Katika mahojiano hayo na DW, kiongozi huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisema ana nia ya kutoa fursa kwa ajili ya amani, akisisitiza kuwa huo lakini si udhaifu na subira yetu haitadumu milele. Akizidi kumzungumzia mwenzake Rwanda Paul Kagame, alimtaja kuwa ni mchokozi na ni mhalifu, na ninataka tukutane naye nimwambie moja kwa moja tukitazamana machoni kuwa yeye ni mhalifu na inatosha, kila mtu amekwisha mjua mchezo wake na yale aliyoifanya nchi yangu na watu wangu yanatosha, na kwamba huu ni wakati wa kuondoka kwenye ardhi ya nchi yangu. Ama kuhusu ushirikiano wa kiuchumi baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Ujerumani, Tshisekedi amesema, ninamwalika kansela wa shirikisho la Ujerumani kutembelea Kongo. Tuna mahitaji mengi katika sekta ya miundombinu ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Anakwambia inahitajika nishati na nishati safi hasa kwa wakati huu. Kongo ina utajiri hapa, sasa tunahitaji uwekezaji ili kuendeleza haya yote. Alisema vipaumbele vya Kongo pia ni pamoja na elimu, afya, uwekezaji katika mfumo wa kidigitali na teknolojia mpya ambazo zinapendwa sana na vijana wa nchi hiyo. Zaidi ya asilimia 60 ya watu wetu wana umri kati ya miaka 0 mpaka 30, alisema Rais Tshisekedi. Ama kuhusu ushirikiano wa kiuchumi baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Ujerumani, Tshisekedi amesema, ninamwalika kansela wa shirikisho la Ujerumani kutembelea Kongo. Tuna mahitaji mengi katika sekta ya miundombinu ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Anakwambia inahitajika nishati na nishati safi hasa kwa wakati huu. Kongo ina utajiri hapa, sasa tunahitaji uwekezaji ili kuendeleza haya yote. Alisema vipaumbele vya Kongo pia ni pamoja na elimu, afya, uwekezaji katika mfumo wa kidigitali na teknolojia mpya ambazo zinapendwa sana na vijana wa nchi hiyo. Zaidi ya asilimia 60 ya watu wetu wana umri kati ya miaka 0 mpaka 30, alisema Rais Tshisekedi.